Husband.
Bwana kwa nini?
Sawa.
Ah ah, bwana kwa nini?
Na
Acheni, acheni hizo,
Huyu ni bwanangu ma.
imagine umekuwa
Ah,
simtulie.
ukikula pesa yangu.
hapana, mimi sitaki kujua.
Tulia.
Usinikumbushe mmekula pesa yangu for that long.
Nitulie nini?
Usinishike na usinibeb.
Hakuna mambo ya kutulia.
Usinishike na usinibeb. This lady mmekuwa
Twende.
Acheni, acheni, acheni hizo, ni nini?
mkikula pesa yangu na yeye, si ndio? Nyie ndeni nyie wote.
Sio tumekuwa tukikula. Najua yani najua nikimpatia hizo vitu nikaa nitabaki tu yani vile niko hivi, unaona? Juu kila kitu ni nienda ameprovide kwangu. So like akichukua then I'm nothing. Mi si kitu tena, unaona?
Utashangaa ukiona Alice amesepa na Grace asepa, unajua sasa nyumbani utaenda kuambia nini?
Itakuwa ngori bro. Yeah.
Okay. So umesikia vile Grace kitu ana demand?
Yeah, nimesikia.
Anataka funguo za gari na funguo za nyumba.
Najua yani najua nikimpatia hizo vitu nikaa nitabaki tu yani vile niko hivi, unaona? Juu kila kitu ni nienda ameprovide kwangu. So like akichukua then I'm nothing. Mi si kitu tena, unaona?
Okay bro, kuna mtu mwingine hapo nje una date ama ni hawa wawili peke yao?
Date. Ah, ni hao wawili.
Umenyamaza aje bwana?
Sure, ni hao wawili. Yeah.
Ama guys tufanye ile kitu. Fans, mnaona tufanye ile kitu. Huyu jamaa na nikimwangalia siamini kama Grace uko na fununu nyingine.
We, mi hata huyo mmoja nishachoka. Like I'm very tired. Mi nipewe tu vitu zangu, niende nikaendeleze life yangu. I can do it, eh.
Okay.
Hivyo tu.
So what if maybe niangalie simu ya huyu, ni sanitize simu ya huyu kidogo. Alafu tujue bro kuna kitu una feel. Hebu nisaidie simu yako kidogo.
Simu.
Nisaidie tu kidogo niangalie mbili tatu.
Saa, but najua hakuna kitu iko huku. Yeah.
Ah, sawa nipe, toa password. Toa password tu nipe. Sawa, umesema hakuna kitu, hata mimi sijui kama kuna kitu. Si ni kupitia tu tuone kama kuna kitu. Kupitia tu tuone kama kuna kitu. Ah, niwekee password hapo WhatsApp. Naona hata umefunga. Niwekee password ya WhatsApp hapo. Tupitie mbili tatu. Tuone. Oh, mabibi zako wawili umewasave aje nisiingie huko? Kwa majina zao ama? Umesave Grace aje?
Nimsave Grace.
Grace tu. So kuna Grace moja hapa ndani.
Yeah, ni yeye peke yake.
Alafu Alice umemsave aje?
Alice.
Alice. Je, hapo siangalii, maybe kihitajika ndo tunaweza fika huko, lakini since hao ndo tunajua, there's no need na the aim ni kujua kwamba uko sawa. Kuna mtu umetumiana tumiana mapicha hapa. Hapa Evelyn, kuna mtu anaitwa Evelyn hapa. Unamjua?
Evelyn. That's friend of mine.
Rafiki yako?
Yeah.
Hebu tupitie huko huyo rafiki yako bwana, rafiki yako, rafiki yako. Sunday tunaweza patana tufanye ile shughuli. Hii shughuli gani mlikuwa mfanye na yeye Sunday?
Okay. Hii ni kupiga tu biashara, hakuna kitu ingine.
So Every, huyu anaitwa Everin. So mnafanya biashara gani na yeye?
Like, si unaona mi niko na biashara zangu, so yeye hunifanyia delivery, ndo mi nakuja kukuuza, yeah.
Tutajua kama ni delivery bro. So, si simu iko hapa na naona mmeongea ongea. Alice will not be around and I promise I not. Uko sure ni rafiki yako?
Yeah, ni best yangu.
Aha, amesema kuna aha, hey, then atademu kaongea hey.
Leo lunch nakula huko. So huyu Evelyn anakuja mpaka kwako?
No, si kwangu. Kwa kazi.
Lunch atakula huko, lunch nitakula huko. So
Yeah. Tukiwa kwa kazi mimi sasa after amekuja, tutakula lunch ndo arudi. Yeah.
Ni sawa tu. Si unajua leo sina do vizuri, but I try to enter guest rooms. Guest rooms. Guest rooms bwana.
Bana, eh.
Eh? Huyu Evelyn ni nani? Tuambie tu kweli. Evelyn ni?
Best yangu. Yeah. Napiga tu bisa, hakuna kitu ingine. Yeah.
Best yako mnaenda guest rooms.
Okay, biashara yetu ni ya guest room, unaona? Yeah.
Guest room.
Yaani, hiyo ndio biashara yetu.
Biashara gani sasa? Okay, uko na guest rooms ama nini?
Kwa guest room biashara gani?
Yeah, mimi ndo owner, unaona? Mimi ndo mwenye guest room, so yeye kuja huko, then tunamaliza kazi, anarudi.
Wewe ndio uko guest room.
Zi.
Yeye ndio uko guest room.
Like, yani mimi ndo mwenye guest room, unaona? But yeye mostly hukaa huko. That's why aliniambia hana do, tupatane huko. Na nikamwambia nitakuja hapo solve hiyo mambo ya do.
Kitu naongea na kitu imeandikwa hapa si ziendani kabisa. Wewe ndio umemwambia una do, lakini utajaribu muende wapi? Muende guest room.
Ai, hapana. Okay.
Unatupima bro, unatupima, unatupima. So unaona Grace, huyu jamaa bado mambo ni mingi hapa.
Mambo ni mingi. Mambo ni mingi. Ni aje mnaenda kwa guest room na Evelyn?
Yes.
Kwani hakuna wanaume kwa hiyo kazi?
Wako, but sasa huyo ndo main tufanyanga biashara na yeye sana. Eh.
Biashara gani?
Si kupiga tu biashara ya biashara mingi, si ni moja.
Wanaume ni ngumu kutetea.
Naona hapa kuna mpaka wametumiana mapicha. Wametumiana tumiana mapicha. Zingine hadi ziko deleted, sijui kama
What can I say?
Ati ya jana haikuwa vizuri. Bro, mna date na Evelyn. Mna date na Evelyn.
Zi, hatudate na yeye walai. Zi.
Sasa wacha tufanye hivi guys. Situation nyingine imetokea hapa, wacha tutafute bibi wako wa pili. Hii kitu imalize tu tukiwa pamoja. Isikuwe ati tumemhide. Maybe hatujui vile kutaenda you guys, wacha kwanza tutafute Alice. Alice akikuja hapa kuna kitu ingine imefanyika hapa katikati, hatuelewi vizuri. So Alice ulisema saa hii ako wapi?
Kwa beshte yake. Yeah.
Wacha nitafute Alice, tunarudi guys tuambie vile kunaendelea. So in the meantime, like ku subscribe, liking, share, commenting. Peace.